Dakika 45 za kipindi cha kwanza za mtanange wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania zimetamatika katika uwanja wa Highland Estate, mchezo kati ya Ihefu Sports Club dhidi ya Simba Sports Club, mchezo wa kisasi, lakini dakika 45 bado pakavu. Simba Sports Club wamewapumzisha wachezaji wengi, nadhani ni kwa sababu ya michezo ijayo, na mchezo wa muhimu ni mchezo utakaochezwa tarehe 16 mwezi huu, mchezo kati yao na watani zao wa jadi upande wa Yanga, dabi ya Kariakoo, dabi ya damu na jasho. Nadhani ndio maana wachezaji baadhi wamepumzishwa, lakini hata hivyo timu ya Ihefu wameweka full mkoko, lakini katika hizi dakika 45 bado haijafua dafu. Kama Ihefu wangekuwa makini zaidi hadi sasa, nadhani wangekuwa wameshapata bao, maana wamecreate nafasi nyingi ambazo wameshindwa kuzitumia vyema kabisa. Dakika 45 za ugumu kweli kweli ambazo tumezishuhudia, sio Simba wala Ihefu ambao wametangulia kupata bao. Nafasi walionayo Simba na nafasi waliopo Ihefu, chochote kinawezekana. Timu zote zinahitaji matokeo katika mchezo huu ili ziendelee kuongeza hali ya kujiamini. Kwa upande wa Simba, ushindi unawapa hali ya kujiamini, lakini si kwamba wanakusogelea ubingwa, maana ni kama wameanza kutupa mkono. Lakini upande wa Ihefu wanahitaji point 3 kuendelea kujikita katika nafasi bora kabisa ili msimu unamalizika wao katika nafasi ambayo ni nzuri. Hilo ndio jambo kubwa na muhimu zaidi kwa upande wao kulingana na points walizonazo na position walionayo. Dakika 45 zimeisha hivyo. Unahisi dakika 45 za pili zitatamatika vipi? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.